Hakuna bwana wakati ule watoto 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 toka watoto watoto, hakuna kitu kama hicho bwana. Cheni kule. Afu ndio watoto wa kulia yani malezi yetu mabaya sana. Malezi yetu mabaya sana. Mtu kijana, yani kuna baadhi yao sijui akili zao ziko vipi, na haswa katika jambo la dini. Waweza muona kijana amekulia atafuta ilmu ya kisheria, ni talib ilm, kasimama akasomesha watu kwa mfano, akakataza jambo ambalo ni la munkar, tuseme ni bid'a, akakataza pale. Usikilize, wewe mtoto ni watoto, mtoto ni akili yako wewe. Wewe una umri mkubwa, lakini humu una akili ndogo. Mtu azungumza qala Allah qala rasulu, wewe mdharau kwa ajili ya umri wake. Nasema qala Allah qala rasulu. Mtume sallam hakumdharau Zaid ibn Arqam, kijana mdogo, amesema maneno makubwa, akaitisha aletwe Zaid ibn Arqam, muiteni Zaid ibn Arqam akiwa kijana mdogo. Qala fa arsala ilayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqara'aha alayya, kisha akaniambia kaa hapa, akanisomea suratul Munafiqun mwanzo mpaka mwisho ili niisikie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsomea kijana mdogo sura, kuwa wewe kumbe ulikuwa ni mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala amekusadikisha katika yale uliyosema. Sasa vijana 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 vijana. Na subhanallah, kwa mfano huku kwetu ukishika sunna wewe utaitwa kijana mpaka ufe. Ati Abu Sheikh Abu Hashim pia kijana. Hakuna vijana wa siku hizi, vijana siku hizi. Kuna mmoja kijana mmoja aitwa Abu, kumbe babu yake, umri wake kama babu yake, amzaa babake alimzaa. Lakini wajua kwa nini atumia lugha hii? Sababu ni lugha ya madharau, yani kuonyesha watu wadogo wadogo hawa wadogo. Watu wa sunna, ukiwa mtu wa sunna huzeeki, wajua. Hata ukamea mvi kichwani wewe bado kijana, wewe kijana yule kijana yule. Mwana Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa akilingania katika tauhid, ashapita miaka 40. Ashapita miaka 40. So, watu mitume wapewa utume miaka 40. Mitume walikuwa wakipewa utume miaka 40. Yale masanamu yalipovunjwa wakawa waulizana, man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin. Jawabu ilikuwa nini? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kuna kijana mmoja hapa tulikuwa tumsikia sikia wataja vibaya masanamu wetu hao, yaitwa Ibrahimu wa kijana. Allah musta'an. Lakini katika Uislamu bwana, hata ukawa kijana kijana wewe waweza kuchangia katika hii dini kisawasawa, utaheshimika bwana. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah alikufa akiwa na miaka 37. Miaka 37. Hapa kwetu aitwa nani? Kijana mdogo. Ihtazza arshu rrahman limauti Saad. Arshi ya Allah imetetemeka kwa kifo cha Saad ibn Muadh. Na Saad ibn Muadh aliposilimu, asilimu asubuhi, jioni kabila lake lote limeingia katika Uislamu wote. Kwa nini? Kwa sababu ndio alikuwa sayyidul qaum, yeye ndiye bwana mheshimiwa watu wake. Miaka 30 na jana mdogo sana, lakini kwa sababu ya tarbia waliokuwa nayo hachukuliwi kwa mtoto mtoto bwana ondoka hapa. Leo kwetu waweza kuwa katika familia kijana na miaka 35, 36 hana mchango wowote wa kutoa ushauri katika nyumba. Kuna wazee. So mimi naona we nyamaza, wazee wazungumza hapa. Hasa nyinyi mwamvunja moyo huyu mtu, wamlea vipi huyu kijana? Kaa na yeye, shauriana naye, wasemaje wewe, rai yako nini wewe? Mwache ahisi kuwa na yeye ana kilma katika familia, ataheshimika. Sisi basi itakuwa maneno ni haya tu. Nikiwapigia mifano katika mujtamaa wetu kama iko mingi, na nyote mwajua, nyote mwafahamu, lakini si tarbia nzuri.
Na ndio maana tuona vijana wetu wengi hawana mchango wowote katika dini, kwa sababu akitaka kuchangia kuna mtu atamzuia pale. Atachangia nini bwana? Yuwabezwa na kudharauliwa, aonekana hawezi kufanya.